Yeah, okay. First of all, I want to thank God. I want to thank my fans. I want to thank my family. I want to thank my in-laws. This goes to my beautiful son, Rakim. I love you, boy.
Now Juma Jux ameaibisha Tanzania na ameaibisha East Africa na ameaibisha Afrika kwa ujumla. And me I wonder every day, na mimi nawaambia, unaongea lugha ya Kiingereza alafu unaboronga. Aibu mara ngapi kwa taifa la Tanzania?
Jux alikuwa anajiona Tupac. Watanzania, kusema ukweli, unajua hata huyu ndo hey, hata sijui nianze na gani. Mlikuwa mnataka IShowSpeed akuje huko Tanzania. Huyu ndo mtu mkubwa kwenyu. Huyu ni mtu mzima ako na miaka zaidi ya 30 na bado anataka ku thanks God, I wanna thanks my family, I wanna thanks. I wanna thanks. Vile nimesikia tu first first nikajua huyu anataka kupoteza. Sasa Tanzania, hata nyinyi mngetuaibisha kama East Africa. Mnafaa kushukuru Mungu Speed hajakuja huko kwenyu.
Yes, now that Speed pressure imeshuka, wacha tuambiane ukweli. We all know why Speed didn't go to Tanzania or Uganda. We all know why. Actually, out of population of 40 million Ugandans, only one Ugandan met Speed, that is Tenge Tenge, actually in a different country, in Kenya. Turudi Tanzania. Tanzania wamekuwa na time mingi sana wakiambiwa wajifunze Kizungu, wanakataa, wanaona wanasumbuliwa. Now it costed them Speed, it costed you people Speed. Mkiambiwa masuala ya kujifunza Kizungu mnaichukulia poa. Sasa angalia, kwa sababu Speed angekuja Tanzania, can you imagine? Hata Watanzania wengi wanasikia Speed akisema Su, wanadhani ati hiyo ndio jina yake. Ajemu emu mbona Su aji Bongo? Mbona Su aji Bongo? Anyway, Tanzania manze, vitu vingi vinakuja hapa mbele. Tujifunze Kizungu, chukulieni Kizungu poa, chukulieni Kizungu very serious. Mkiambiwa mjifunze Kizungu mnaona mnasumbuliwa. Tanzania iko na vitu vingi sana vya watu kama Speed kusherekea kuliko Kenya, ila one reason hakuenda pale Tanzania kwa sababu ya lugha, kwa sababu ilibidi awe na translator. Uganda.
Jamani, muangalie mtu wa Tanzania akigraduate kutoka university, ile kizungu anaongea. Jamani, sio kuchekelea. Kama hujui kizungu, kwa nini unang'ang'ana na kitu yenye wewe hujui? Si wewe ongea tu Kiswahili yenye wewe unajua.
All in all, thank you God for educating, for graduating today. And some boy known as Hamorapa here, everyone you know. So some people shy Hamorapa, why you talk English without kikomo? So but I tell you people, me myself, I'm a graduate. I'm a study of university. So but today I'm a graduation. So I need work from government and everywhere on the company. Myself, yes, I'm so happy. I'm so happy for educating, for graduating today. You know, education without the end. Without education, no job, no anything. Money to depend for your hustle. So, but me, yes, after doing music for a long time, so now I go school to back to school.
Given.
Today I'm a graduate. People don't shy, don't ask me.
Wakenya ni wapumbavu. Sijakosea sentensi yangu, nirudie tena. Wakenya ni wapumbavu. Kwa nini? Kwa sababu ili mtu athibitishe ameelimika ndani ya Kenya ni lazima aongee vizuri lugha ya mkoloni. Yaani kuongea Kiingereza kizuri ndani ya Kenya ndio kuelimika. Ndugu zangu wa Tanzania, kwa mtu yeyote atakayepata video ya Mkenya akimdhihaki Mtanzania hajui Kiingereza, anitumie kwenye WhatsApp, namba yangu iko kwenye channel yangu. Chukua video nitumie kwenye WhatsApp. Mimi nimesoma, elimu yangu yote nimeipata Kilimanjaro, Nikiwa shuleni Kilimanjaro pale, mifano mingi ya elimu yangu yote niliyoipata kuanzia darasa la chekechea mpaka form 6 nilikuwa natajiwa nchi ya Kenya, Marekani na Uingereza. Hayo ndiyo mataifa nilikuwa natolewa mifano kama ndio kielelezo bora cha kitu unachokitaka. Angalia jinsi akili yangu ilivyobakwa na ujinga. Dunia ya leo sio dunia ambayo unaweza ukamdanganya mtu. Angalia maisha ya Wakenya, angalia maisha ya Wamarekani, angalia maisha ya Uingereza. Ni kitu gani unaweza kujifunza huko? Kuna gumzo linaendelea Kenya baada ya IShowSpeed kupita. Gumzo ni Kiingereza alichozungumza Jux Nigeria, wakajazia na Kiingereza cha Harmorapa. Yaani Mkenya akiwa anaongea na Mtanzania silaha yake ni moja tu, hujui Kiingereza. Bas. Kumbuka wao wametoka kulichoma bunge lao, hawana chakula. Hebu tengeneza picha. Wasomi wamelichoma bunge lao kwa kukosa ugali wa tumboni, lakini wanajua, yani mimi nashindwa sijui niongeeje. Guys, hivi kweli mnakuwa na ujasiri wa kuongea na sisi kweli? Nyie mnakuwa na ujasiri wa kuongea na sisi wa Kenya? Nyie bado mnatawaliwa na Uingereza, mnajua bungeni mnatumia lugha gani? Guys, ndugu zangu, yani kuelimika ni kuongea lugha ya mkoloni kweli? Mko serious kabisa? Watanzania wanaongea Kiingereza kama vile Waingereza wanavyoongea Kiswahili chao. Hicho ndicho kitu tulichojiapia Watanzania. Na I am the ambassador of that stupid fucking broken English. Mimi ndio mwalimu wa hiyo broken English. Why would we bother ourselves to speak the best English while the Europeans, they don't bother themselves to speak the best Swahili? Kwa nini tuwe wapumbavu hivyo? Why would we? Kwa nini? Kwa nini tupoteze muda kujua Kiingereza kizuri? Okay, kama kuna mtu anataka kwenda kufua mavi ya wazungu ajifunze Kiingereza kizuri. We don't bother ourselves with that person. You just go ahead, learn the best English. If you wanna go to just chezea mavi ya wazungu, it's okay. Mimi nataka kujua kilimo, nilime kahawa nikauze. Kwa nini nijifunze Kiingereza kizuri? What for? Mimi nafanya kazi kwa Wachina mpaka sasa, right now. Nafanya kazi na Wachina, hawajui Kiingereza hata kusoma. Lakini they are in Tanzania, they are sucking our money, they are doing those projects which we should have been able to do. But as long as we were being, the colonizer has fixed our mind that we must know his English and not to have that technology. Guys, Watanzania, tusije tukawa wapumbavu kama wa Kenya. Njia ya kuacha Wakenya ni kama vile Mchina alivyomwacha Marekani. Mchina alichukua teknolojia akaacha Kiingereza cha Marekani. Tusisahau aliyeijenga China ni Marekani, kwa kumuuzia teknolojia, sio kwa kumuuzia, kwa kumpa teknolojia na soko. Kwa nini Mchina hakupoteza muda kuichukua hicho Kiingereza cha Marekani? Tuanzie hapo hapo, kwa sababu aliyeifanya China leo iwe hivyo ni Marekani. Walichukua Wachina wachache wakapelekwa Marekani kwenda kuchukua ujuzi wakaurudisha nyumbani. Wakachukuliwa Wachina wachache wakapelekwa Urusi kuchukua ujuzi wakaurudisha nyumbani wakawagaia wenzao. Ndugu zangu, Wakenya wanatawaliwa. Ukitaka kujua ishara ya mtu anatawaliwa, bado lugha muhimu ya nchini kwake ni ya mkoloni. Hawa watu, huu upumbavu watauacha lini? Seriously, mna debate wa Tanzania wajui Kiingereza wakati nyie hamna chakula cha tumboni. Mtu atasema what did happen October 29th? Ule ni ujinga wa Martha Karua na Boniface Mwangi. That was Boniface Mwangi and Martha Karua's project. Watanzania, mwenye video yoyote ile ya Mkenya akimdhihaki Mtanzania ajui Kiingereza, msiache kunitumia kwenye WhatsApp. Hawa watu mimi ndio nawaweza, kwa sababu elimu yangu yote nilikuwa naambiwa kuhusu Kenya. Yaani nawajua Wakenya kuliko wanavyojijua wenyewe, kwa sababu mimi ndio jirani yao wa karibu kabisa. Yaani elimu yangu yote mimi nilikuwa napewa mifano ya Kenya, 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 Kenya. Watu hata chakula hamwezi kulima. What can you talk to us, bro? Tunaongea nini sisi na nyie sasa? What can we talk? Nyie mnajua Kizungu, sisi hatujui Kizungu. Tunaongea nini? Nyie mna njaa, sisi tumeshiba. Tutaongea nini? Yaani guy, as America is dying, so is Kenyans. Hivyo hivyo, as China is rising, so is Tanzania. We have small small issues we gonna fix. Tukimaliza, ndugu yangu, Matatizo yenu sijui nani atawatatulia. Mimi nasubiria hiyo 2027 mtakavyouana, kwa sababu one term, two term ndio kelele zenu sasa hivi. Sijui hata maana ya one term, two term, I don't know. Mimi nasikia tu kwa mtandaoni one term, two term, what does it mean? I don't know and I don't want to bother myself to know. Lakini mnavyokuja kutu disrespect eti hatujui lugha ya mkoloni, wakati mkoloni hayuko busy hata kujua lugha yetu. Anayetaka kwenda kufua mavi ya wazungu ajifunze kizungu, kwa sababu basically Kenya wanapenda kwenda I mean, truly speaking, I've learned a lot of stuff from Kenya who are in huko overseas. Nimejifunza vitu vingi sana kwa Wakenya ambao wako overseas, na niseme ule ukweli, watu walionifanya nisipambane kwenda majuu ni Wakenya, kwa sababu Wakenya wanapenda kutoa picha halisi ya majuu kuliko kubaya, tofauti na Watanzania. Kuna swali linazunguka, kwa nini Watanzania hawana accent? Sasa hili mimi ndo nataka nilijibu. Watanzania Kiingereza ni lugha ya pili, sio ya kwanza. Siku zote lugha ya kwanza ina nguvu sana, kwa sababu wanaokufundisha lugha ya kwanza ni wale wanaokuzunguka wewe. Kwa mfano, sisi Watanzania tuna makabila mengi. Ili kumtambua mtu wa kabila lako au wa kabila lingine ni the way anavyozungumza lugha ya Kiswahili, matamshi yake, lafudhi, accent. Tuna accent nyingi sana za Kiswahili, nyie hamjui. Basically nyie mnajua kwamba accent ya Kiswahili chetu ni coastal, kwa sababu coastal is play a big major role in shaping the standard Swahili, lakini coastal is not the only accent we have in Tanzania. Wasukuma, Msukuma akiongea tunajua, Mwaya akiongea tunajua, Mchaga akiongea. So accent is being shaped by the first language which raised you. Sasa Watanzania tunavyojifunza Kiingereza, media zinazotufundisha Kiingereza sisi ni media za magharibi, na Kiingereza kilicho sokoni kwa sasa zaidi American accent, na American accent yenyewe ni hii black, wala sio ile standard. Niwasaidie Watanzania kwa sababu kuna Mtanzania alitutukana, nitadili naye hapa. Pumbavu mmoja wa Kitanzania yuko sijui Canada huko, sijui anajiita ni Deogratias Shija, Shija, na mimi leo hapa ndo nakujibu. Sasa Mtanzania anapojifunza Kiingereza, anaposikiliza ile American music, American movies, anaongea ile hood accent, ile Kiswahili cha mtaani, eti Kiswahili, Kiingereza cha mtaani. Hawezi kupata ile standard English labda ya maofisini na nini. I wanna thank you. Hiyo I wanna si street language. I want to. I'm gonna do. I will do. I'm going to do. Ile hood street. Hata mimi Kiswahili cha street nimekuja kujifunza Dar es Salaam. Mimi natoka nyumbani najua ile standard Swahili, kile Kiswahili cha ofisini, Kiswahili cha kujibu mtihani, lakini kuna street Swahili ambayo wanajua watu wa pwani. Kwa hiyo the reason why Tanzania we don't have accent because English is not our first language, or the language is being used from standard one to from the primary level. There are some those international school which wachache wanaenda. Sasa hao wachache hawawezi kutuaffect sisi tulio wengi. Yaani hata ukiona mtoto wako akienda hiyo international kuenda kujifunza Kiingereza, bado akirudi mtaani bado Waswahili watamuaffect tu. That's why we do not have accent. Sasa Harmonize akiongea anaongea American Hood English, ile street American English. Juma Jux ameongea hiyo American English, hiyo street American English, kwa sababu ndio amejifunzia maybe, sijui nisemeje, you understand me. Sasa juzi Harmonize ameongea pia, baadhi ya Wakenya wakamtukana, au hatuelewi ulichokiongea. Kuna yule jamaa alikuwa anaongea na Diamond, hata Waamerika wenyewe hawakuelewa anaongea nini. That is a black American accent, yani sijui, and black American accent is not standard English. Sasa kwa sababu Wakenya hawakukielewa alichokiongea Harmonize, which was obviously kitu aliongea kitu kinachoeleweka vizuri tu. Oh, Watanzania hawajui Kiingereza. Na kuna Mtanzania mwenzetu Deogratias Shija yuko Canada huko, sio anafua nguo za wazungu, alifanya akamtukana Harmonize eti umeongea niko huku Ulaya, sijawahi kumsikia mtu anaongea kama wewe. Bro, kazi mnazozifanya huko sisi tunazijua ni kazi mbaya sana ambazo zimetafuna akili zenu. Kwa hiyo kama wewe ni diaspora, pambana na hali yako huko uliko, usijifanye unatujua sana huko mliko tuacha. Shija, my brother, watch up. Yaani tunawajua kuliko mnavyojijua wenyewe huko mnavyovifanya.
Kwa hiyo muwe makini, msipende kutupanda panda sana mkisa mmeshafika huko kwa wazungu. Tunajua kazi mnazozifanya ni mbaya sana. Ulimtukana Harmonize matusi makubwa sana, na ile video sijui ulidelete, I don't know, nilitafuta sioni tena. Lakini nataka nikwambie usijifanye unajua Kiingereza kisa umefika kwa Waingereza, wakati hata Waingereza wenyewe Kiingereza hawakijui. Do you know that?
What's the past tense for go?
Leave.
And can you explain to them how you got to leave, please?
Walk away. What? What is this?
What's the past tense for go?
Stay. Don't know.
What is the past tense for go?
Go. I don't know, pal. Past, what was it again?
What is the past tense for go?
Past tense.
Yeah.
Come.
Come.
Yeah.
Okay. And can you explain that to the people watching at home, please?
Because if you tell someone to go, the other meaning for it is to come back, you know what I'm saying?
I don't know what you're saying.
Nah. That's chill. I'm off me, pal.
Have a good day, sir, yeah? What is the past tense for go?
For go?
Yeah.
Stop. Wait, past tense? How can go be present tense? What do you mean by that? Present? Past? What? Where are we going?
Lakini Mtanzania akiwa hajui Kiingereza is big deal. Lakini mzungu akiwa hajui Kiingereza, Deogratias Shija, wewe ni mpumbavu kama Wakenya walivyo wapumbavu, kwamba kuelimika ni kujua lugha ya mkoloni na sio ijue lugha yako wewe. Yoyote atakayepata video ya Mkenya akimdisrespect Mtanzania hajui Kiingereza anitumie WhatsApp. Njaa imewafanya wakabomoa bunge lao, wakalichoma moto literally, njaa ya tumboni. Na Kiingereza walikuwa nacho. Je, Kiingereza kiliwapa ugali mezani? Ndugu zangu, nyie ni wapumbavu, pambaneni kufuta upumbavu mlionao. Kiingereza hakiwezi kuwasaidia.
Si matusi, bali tukiangalia maandamano ya Kenya na maandamano ya Watanzania. Okay, tukiangalia chanzo ya maandamano ni election. Tukikuja kuangalia uchaguzi ya Kenya, Kenya kama Raila Amolo Odinga ameibiwa mara mingi sana, na anaambiwa simama na mwenzake anasimama na yeye anaibiwa. Na Tanzania dunia mzima sijawahi kuangalia mahali president anasimama ati ni yeye peke yake anaenda kwa uchaguzi, anashika opponent yake yote anafunga. Hiyo ndio tunasema jameni, masomo ni kitu ya muhimu. Aya, namba 2, tukuje kuangalia Kenya, sisi ndio tumeandamana mara mingi sana, na maandamano yetu kama ya juzi ya Gen Z walienda specific kwa bunge, kwa sababu bunge ndio ilipitisha miswada tata ambayo zilileta fujo. Unaona, watu walikuwa wanataka kuchoma hiyo bunge na mahakama ambayo zilipitisha hizo vitu. Unaona hiyo hapo lazima chanzo ya hiyo maandamano. Na nyinyi Tanzania mumeingia tu hivi, mnachoma mabasi, mnachoma sijui ofisi ya nini, mnachoma kila kitu. Sasa ukichoma kama mabasi, hiyo basi simeajiri watu wangapi? Ukichoma paka maduka, sasa maduka mtaajiriwa wapi? Mnaharibu nyinyi wenyewe ajira yenu mkichoma kila kitu. Okay, kweli mnaweza kusema mko na hasira, mnachoma kila kitu. Baada ya hapo mtaajiriwa wapi? Sasa Kenya sisi tukifanya maandamano tunachoma matairi na tunapigana na mapolisi, tear gas na mawe, tear gas na mawe, na nyinyi mnang'ang'ana kuchoma mali za watu. Jamani, unakuja kupata gari ya V8 mtu amepaki pale, unachoma, sijui magari gani unachoma, sijui nini unachoma. Hiyo ndio tunasema tofauti ya Kenya na Tanzania ni elimu. Nyinyi mnafanya maandamano ya kipumbavu. Hiyo maandamano kama ni Suluhu amewaudhi nyinyi, mungeenda direct State House kupambana na yeye huko. Sasa nyinyi mnachoma nchi yenu kiujinga, haiendangi hivyo. Masomo ni kitu ya maana.
Elimikeni msio wasomi.